Hi guys, I hope mmeshinda salama. It's a good week. I hope kila mtu alianza wiki yake salama. Episode ya kesho on Tuesday, tutapata Jojo wako na Mark kwa gari, anapigiwa na Jaden, so kuna vile anajibujibu na madharau madharau. And then anamwambia Jaden, tushamaliza kila kitu, already hata tuko na Mark. So after kukata simu, Mark anauliza Jojo, "Jojo, is everything okay? What's up?" Anamuelezea, anamuongelesha, anamwambia ni Jaden ako too much, mi hata nashindwa tu na yeye. He, tunapata Amani wako bado pale hosi na mamake. Kuongea, of course wanaongea na of course wanaongea kuhusu stori za Mark. So Amani kuna vile anajaribu kumwelezea ati vile Mark alilia wakati mamake alikuwa kwa surgery. And then mamake akaanza kushtuka akasema, "What? Really? Unataka kuniambia ukweli that's what happened?" Mamake at some point anashtuka. Amani anamwambia, that means either dad anakupenda ama he still have some feelings for you. So there's nothing, hakuna nini, hakuna haja ya kugive up hapa. The thing ni eti you guys are still in love. Well, tunapata Mark na Jojo ndio wameingia. Hey, Neema anaanza kuangalia alafu anawaambia, "Welcome home guys." Wanaingia, anaanza kuambia dinner is ready. Then Jojo anaanza kusema, "Oh no, please mom, hapana, mimi leo nasikia tu nimeshiba, I took some fries or something." Mamake anamwambia, "Jojo, hata fruit salad basi." Akamwambia, "Hapana mom, mimi na feel too exhausted, acha nikalale." Sawa. Jojo anapanda juu kwenda kurest. Mark anakuja anakaa karibu na hapo Neema ako. So wanaanza, of course wanaanza kuongea kwanza, si mnajua udaku ya couples. So wanaanza kuongea kwanza, kuongea hapo akimuuliza vile mama ya Amani anaendelea, akamwambia ako sawa, she's getting discharged tomorrow. So Mark akaanza kuulizwa na Neema, akidischargiwa where is she heading to? Akamwambia maybe some hotel or something. Neema akamwambia hapana, hotel aje na anafaa kukaa mahali atachungwa. Mark akamwambia that's the only convenient place. Neema akamwambia hapana, I'll just find a room in this house yenye atakuwa comfortable. Neema anaambia Mark, "No, no, it's okay. Usifikirie hivyo, all is going to be well." Na hivyo ndivyo wanamalizana na nani? Na hivyo ndivyo wanamalizana na Mark. Wanaendelea kuongea hapo. Then tunapata nani, Mark akiambia Neema, "Indeed I found a wife. I mean, that's my woman." Neema na yeye ni nani? Kusikia hivyo anaanza kucheka, kusmile, he? Akiblush blush hapo, he? Wanaendelea kuongea. Mark kuna vile anaenda kumhug, Neema anamwambia, "Wewe, before you do all this, hebu let's go have dinner first." Mark na yeye anaanza kusema, "I thought hata naanza na starter kwanza." Neema wanacheka, wanaenda na huko dining. Tunapata sasa ni the next day, mama ya Rachel already ako ready na Amani pia yeye ako ready. So wao ni kuongojea tu, wanaongojea kina Mark sasa wafike. Wako tu pale, Neema sasa anaingia wakiwa na Mark. And then Neema anaanza kuambia Rachel, "I'm really really happy for you seeing you in this condition." Rachel anamwambia, "I'm also grateful, sikudhania nita manage kufika hapa, but what I can say ni that services za hii hospitali, they are just everything, like everything is top notch and I would refer them any day anytime." Inafika sasa ni wakati wa kwenda nyumbani. Mark anaanza kuuliza Amani if yeye amekuwa sawa, akasema we slept. So Amani ako, babake ako zile za you slept how? So who was taking care of the other? Amani akasema, "Of course me, but I mean si mama alilala." Babake akamwambia, "Oh, relax, I was just kidding." Neema na yeye ndio huyo anaanza kuambia Rachel sasa it's time to go home. Rachel ako zile za hapana, going home, going home aje? Kaambiwa lazima uende nyumbani mahali tutakuwa tunakuchunga na kwa hoteli hawataweza kukuchunga vizuri. Rachel ako zile za hapana, I mean the kids, I'm going to be an inconvenience to you guys, so I would rather stay in a hotel. Neema anamwambia hapana, already nishakutengenezea room, wewe ni kuenda tu utaenda na uingie. Tunapata sasa Jojo ashafika shule, amepata Jaden akisoma mahali.
Anamnyang'anya hiyo book, anaiweka chini, akamwambia, "Haya, anza. Anza insecurities zako. I'm listening." He? Jaden akamwambia, "Relax Jojo, mi sikuwa na ubaya, ni vile I just wondered how you would skip classes because of Mama Amani, na of course alikuwa na kila, kulikuwa na watu wa kumchunga, sio eti hakukuwa na mtu." Jojo akamwambia hiyo siku hakuwa na otherwise, reason being mamake ndiye alikuwa ametoka shift hiyo day usiku kumchunga, so she needed to rest. Na vitu kama choo nini, of course lazima pia yeye angesaidiwa, sawa. Tunatoka hapo tunaona sasa wamefika home, wamemwelcome, like the house is set for her. Ni kuingia, and then wakiwa tu hapo kwa stairs, wakiwa tu hapo before wapande stairs, Rachel anaona ile picha ya Mark amechora mti. Rachel anaanza kusema, "Mark, tell me this is not what I'm thinking." I mean, Neema kuona hivyo anakasirika. I mean, kukakuwa na kacommotion kadogo, anakasirika, anaenda nini, anasema, "I'll be upstairs," na yeye anapanda. We, kila mtu anamshangaa tu. Then tunatoka hapo tunaona Rachel wamebaki hapo na Mark kwa sababu pia Amani alisema eti "Excuse me," akawaondokea. Rachel amebaki pale na Mark, ni gumzo gumzo tu 1 2 3. Na yeye Neema, she couldn't hold it, alienda kusikizia hiyo conversation yao kwa stairs huko upstairs. So tunasikia Rachel akiambia Mark the way hiyo drawing ilikuwa everything into her life, the way she never knew that life would be this way. Tunatoka hapo tunaona Amani amepigiwa simu, sijui ni uncle yake ama ni ule babake mwingine, I don't know. 'Cause Amani alimwelezea akamwambia mamake hayuko karibu, alihave a serious surgery na already wako kwa baba yao, so aache kushinda akiwatafuta tafuta. Tunapata Jaden, Jojo na Val. Val ndiye anakuja anawapata, anaanza kuambia, "Ah, okay, mawavidavi." Wanaanza kuongea and then Jaden anaanza kuuliza Val if amemaliza kazi, anasema yeye ako almost kumalizia. Then anaanza kusema, "By the way guys, nilikuwa na suggest mbona tusifanyie Amani ka kitu. I mean, sahi she's going through a lot na the only thing that we can do right now ni kumsaidia I get back on her feet," sawa. So Val anaanza kusema, "Mlikuwa mnaonaje guys?" Jojo akasema vile alikuwa amefikiria pia yeye wao waende out, and then wanatoka hapo wanaanza kusema, "Ai, hiyo hapana, ni kama haitaweza." So wakasema watajua vile watafanya nini, watajua vile watafanya, lakini most probably kutaendwa sherehe kwa kina Jaden 'cause huko ndiko kuzuri na kuna space and all that. Then Jojo anaanza kumwambia, "Okay, ni sawa, tuta decide and then we'll see what we can do, but you will also invite Melissa." Then Val anaanza kuuliza, "Melissa ndio nani sasa?" Anaelezewa ni rafiki. Jaden anamjibu anamwambia ni rafiki yangu fulani. Sharon, Isabel na Babu J pia wao wamekuja kwa Mark. Of course wamekuja kusalimia Rachel. Then Sharon si mnamjua tu na mdomo yake. Ye tu maneno yote anaongea ni kuhusu nani? Ni kuhusu ubaya wa Neema. So anaanza kusema ati vile Neema sahi hana bahati, ye ni mpango wa kando, sijui nini. Tunapata Babu J anaambia Rachel, "Rachel, I wish you a quick recovery. Mimi ndio baba yake Neema." Sawa, asante sana, nimeshukuru kukujua. Tunapatana na nani? Tunarudi tunapatana na Neema, amechukua bag ni kutoka anatoka. And then tunasikia amepigiwa simu akiambiwa ati aharakishe sahi sahi. Neema anatoka, Mark anaenda, Neema anakuja anaambia babake, "By the way dad, aki pole umekuja tu wakati natoka, but everything is set kulingana na vile tuliongea kwa simu. Sasa ufanye hivi, kila kitu ikuwe sawa huku, tutaongea baadaye nikirudi." Mark anauliza Neema, "Where to?" Neema anakasirika, ako zile za I mean, sina hiyo time. Tunatoka hapo tunaona Sharon na Isabel ni kuenda wameenda kwao home, inabaki ni Babu J.
Babji na yeye anaambia Mark, "Mark, acha nimalize kutafuta tafuta vitu hapa nizifunganishe, kila kitu ikuwe sawa." Tunaona Babji, Sharon na Isabel wametoka nje. Na of course Sharon si mnamjua tu na umbea. At first Babji anamwambia, "Kipenzi, acha sijui niende niongee na ule mtu before afunge, niende nikichukua Ian, sawa." Tunatoka hapo tunaona hasa Sharon hapa ni kucheka, anacheka akisema ati vile Neema hana bahati this time round, eti hakuna kitu ya maana anaweza fanya. Kila kitu kwake ni urogi, sijui nini. Saa hizo anaongelelea Neema. Isabel ananyamaza, anamwambia, "Natamaningi sana ungewahi kuwa bubu, ungekuwa unasumbua hivi we." Alafu anaanza kusema tu, "God forbid, God forbid." Tunatoka hapo tunaona Mark na Amani. Then tunasikia Amani akiambia Mark vile hakuna nini, vile hakuna mtu wa kuchunga mamake. Then Mark anaanza kusema hapana mtu wa kuchunga mami yuko Isabel ako na Babu J. So Amani anamwambia, "Okay basi kama kuna hao unaweza enda kazi." Tunapata Neema ameshafika kwa ile ofisi. Of course wanatry kubuy hiyo shamba. Bado ule msee anaongea tu ile trash yake we. Nakwambia alisalimiwa ama ni nini, aliletewa barua fulani hapo, eti sijui imetoka kwa nini gani, sikumbuki kwa institution gani, kuonyeshana ati hiyo nyumba ilikuwa na kesi or something. We, huyo mtu anakasirika, anaanza kuuliza sasa hii ni nini, mambo gani haya, sijui nini. We, anaongea tu prrrr, si mnamjua tu huyu msee. Tunatoka hapo, kila kitu inaisha. Hasa ni Rachel na Amani, ni time yao, ni kuangalia, wanaangalia zile drawings za Mark. We, Rachel tunasikia akisema ati wa, haki hizi vitu zimekuwa hapa for long. I just hope it's like a memory or something. Amani anamwambia, but still that means wamefanya nini? There's hope for everything. So usione as if babako hatawahi kurudia. Tunarudi tunapatana na nani mwingine, tunapatana sasa na Rachel. Ameonyeshwa hii art yake, anaanza kuambia Amani, woi, aki this is the photo that used to drive me crazy back in the years or something. Anajiguzaguza, anasema vile ili take 2 days peke yake kutengeneza. Amani anaanza kuambia mamake eti labda yeye amechukua kaa babake, hatakangi maneno mingi like hagivingi up haraka. So hata saa hii pia yeye asigive up haraka. Mamake anamwambia, "Son, usikuwe deceived na hizi drawings. Hizi ni vitu tu like saa nashindwa nitakuelezea aje." Hivyo ndivyo mamake alikuwa anamwambia, lakini anaekanga vitu zingine kama memory, so anamwambia asijali. Rachel anaanza kusema yeye chenye inafanya asikie vibaya ni vile mamake, vile hangeweza kujitetea, vile hangeweza kufight ndio akuja kupatana na hiyo love yenye alikuwa anahitaji. Amani anamwambia asijali, it's not yet too late. Anamhug na hivyo ndivyo kipindi iliisha guys. Aki kunaitini.